Katika jiji letu la Butembo tunajulisha watu wote, zaidi sana wagombeaji, maparti politiki, vyama vya kisiasa, ya kwamba leo tumefungua ofisi ya kupokea dosari za wagombeaji. Alors, kila siku tutakuwa nakuwa hapa kunako ofisi tangia saa 2:30 mpaka saa 10:30. Tunawangojea waje wepesi wakamate vyeti mbalimbali ambavyo vitawasaidia kufaa dosari. Tutawaongoza gisi wanaweza faa dosari yao, na tunawajulisha kama Butembo kuna vyeo ine ya wakandida kwenda Kinshasa, vyeo ine ya wakandida kwenda Goma, wakandida député provinciaux na nationaux. Donc wagombeaji na vyama vya visiasa wafanye haraka, kwani tunawaza ya kwamba walikuwa walishaka jitayarisha, walikuwa tuna ngoya sie tuwaambie gisi tumefungula ofisi. Alors waje wengi kukamata kwanza vyeti mbalimbali ambavyo vitawasaidia kutengeneza dosari ya kandideti. Donc liste inapaswa kuwa wakandideti ine kufuatana na vyeo vya wadepute hapa jijini Butembo. Donc tunawangojea, kuna wale wa moja wa moja wako na kuya kuuliza renseignement vitapitika namna gani namna gani. Sie tuko tayari, wafanyakazi walitoka mafunzo Goma, walisha waelewesha jinsi gani watatumika hii kazi. Alors tuna ngoya tu wagombeaji wa mandataire wao bien candidat indépendant, candidat wa kujitegemea banakuwaka vile ubie ba candidat maparti politique.
Sasa hii opération itadure pendant combien de jours?
Bon, hii operation itafaa siku 20, na baada ya siku 20 bon, tutatumika tena siku 5 kungojea wana kyama kya kisiasa kinaweza kuwa kilileta wakandideti nusu, kinapenda kuongeza ama kinaweza kutosha dosia mtu fulani, kandideti fulani, ubie wanapenda wabadilishe wagombeaji kusema tunatosha huyu, tunaongeza huyu. Pale itakuwa siku 5 ya kufuata, ndio kusema siku 15 mwezi wa saba tunafunga.
Ndiyo.
Sasa mpaka siku 20 itakuwa wakati ile hatutapokea tena dosari ya mupya, hapana. Itakuwa tu ya kusema bon, regroupement politique bien parti politique fulani naweza penda ibadilishe mambo katika dosari yao, ile itakuwa ya siku 5.